Ni kwa mara nyingine tena kwenye sports ya 7 Media nimekutana na Farhani, yuko hapa hivi, tupige story kidogo kuhusiana na mambo ya michezo. Nafahamu sasa hivi kuna vuguvugu la usajili na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Habari yako bro?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu mwema, ashukuru, alhamdulillah.
Tuzungumze ya kimichezo sasa hivi tunaona vuguvugu la usajili linaendelea ndani na nje ya nchi. Nataka utuambie wewe kwa upande wa hapa Tanzania unaonaje usajili ambavyo unaenda na timu zinavyojitahidi kufanya?
Usajili unaenda vizuri. Timu zote karibia zinasajili vizuri. Coast anasajili, Simba anasajili, Yanga anasajili. I mean Coast anasajili, Simba anasajili, Yanga anaboresha, Azam anaboresha na timu nyingine zote zinasajili. Kwa kifupi, Azam na Yanga wanaboresha, wengine wanasajili. Kwa mchakato uko vizuri.
Kwa nini Simba anasajili na sio kuboresha?
Ni project mpya. Anaacha wachezaji wengi, ameacha wachezaji waandamizi, anajaribu kutengeneza kitu kipya akiwa na wachezaji wapya. Huo unaitwa usajili. Maboresho ni issue ya kimikataba, kuongezea mikataba ama kuziba mapengo mawili matatu, kikosi kiendelee kucheza ama first 11 yako haijabadilika. Lakini Simba itakuwa na sura nyingi mpya, itakuwa na mabadiliko makubwa sana ya first 11 na ilikuwa ni sahihi zaidi kufanyika. Hata kama watabaki wachezaji watano kutokea last season ni kitu sahihi, kwa sababu timu inapaswa kuanza upya, inapaswa kusajili ili kuingia kwenye ushindani.
Mchezaji kama Henock Inonga ambaye ameondoka pia, kwa upande wake yeye unavyoona au unavyojua kwamba ilikuwa ni issue ya maslahi na mikataba au mshikaji hakutaka kuendelea kuwepo Simba pale?
Ni issue ya maslahi tu. Henock Inonga alikuwa na AFCON nzuri sana nchini Ivory Coast. Alikuwa regular akiwa anacheza na Chancel Mbemba kwenye defense ya timu ya taifa ya Congo Leopards. Alikuwa na nyakati nzuri na Simba kwenye Champions League. Kwa hiyo inapokuja timu kubwa kama FAR Rabat zenye fedha, zenye nguvu, lazima utaondoka. Wakija kigonga mlango utaondoka. Fiston Mayele, Clatous Chama, Luis Miquissone ndio wamepitia ambacho Henock Inonga ameweza kukipitia. So it's about dau ambalo ameliweka. Mpira ni maisha kwa mchezaji, mpira ni maslahi, ni kitu kikubwa zaidi kwa mwanasoka, kwa sababu hutapata bahati ya kupata mikataba mikubwa mara nyingi. Kwa hiyo ni issue ya kimaslahi, ulichokuwa unalipwa Simba unakuta ni mara 10 unaenda kupokea.
Sasa issue ya Chama kuondoka Simba, kuna ukaribu ambao nauonaga wewe kati yako wewe na Chama, na niliona uliandika kwamba ulikuwa unafahamu kwamba Chama angeondoka Simba, lakini ulikuwa kama huamini. Je, alikwambia kwamba mimi nitaondoka pale au kutokana na vyanzo vyako ulifahamu?
Mpaka dakika ya mwisho mimi Clatous tulichokuwa na kiamini au na kielewa ni kwamba atasalia Simba, lakini kuondoka kwenda Yanga ilikuwa ni vyanzo vyangu, na yeye mwenyewe pia aliweza kuniambia. Lakini katika kitu kikubwa sana ambacho kilichokuwepo ni kwamba ilikuwa ngumu kuamini anaondoka, kwa sababu ulikuwa ni wakati ambao mimi nilimuona kama ni legend wa Simba, mchezaji ambaye anapaswa kuondoka Tanzania akiwa na status ya kwamba amecheza Simba pekee. Lakini mpira wa miguu na kubadilisha ndani ya sekunde chache ni maisha yake. Yanga walikuja na ofa nzuri ambayo Simba walipambana dakika za mwisho. Mohamed Dewji alikutana naye Dubai, alipambana kuhakikisha kwamba mchezaji anasalia kwenye kikosi, lakini alisha sign tayari kwenye klabu ya soka ya Yanga, na Simba walikuwa wako tayari kumpa fedha Clatous Chama ili aweze kuipeleka Yanga, wamwachie arejee kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini Yanga walikuwa wanahitaji mazungumzo, yani Simba iende mezani, wao wawauzie mchezaji Clatous Chama, kitu ambacho kilikuwa ngumu kufanyika. Mwisho wa siku mchezaji amejiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ukurasa wa Clatous Chama ndani ya Simba umefungwa. Nyakati zilikuwepo, amezitengeneza, ameziishi, tumeziishi. Muda umefika, naenda kutafuta changamoto mpya. Ni issue tu ya kumtakia heri, watakuja wachezaji wengine.